Sawa, mjomba kwema?
Kwema mdogo wangu vipi?
Safi, kanzu imekaa mahala pake.
Sasa mimi si vazi la heshima ile la Kiislamu jamani, sio Waislamu tuna mavazi ya toba.
Kuna vitu vichache nataka nikuulize. Vitu vitatu ambavyo unavikumbuka kwa hayati Magufuli.
Vitu vingi tu kwa mheshimiwa wetu hayati Magufuli, katunyoshea nchi na adabu, hilo ndo la kwanza. Mpaka sisi tumeonekana. Sawa bwana, tunaishi kwa amani, mama anaiendeleza amani. Basi tunafurahi kwa hilo, tutaki kuongea mengi. Si unajua kashaenda mbele za haki. Hilo linatosha tu.
Moja ya kitu ambacho kimezua gumzo ni baada ya interview ya binti yake kusema kwamba Mheshimiwa Rais hayati Magufuli alikuwa ni rais lakini hakudekeza kabisa watoto na alikuwa mkali.
Hakuna chochote kilichomshangaza binadamu. Baba lazima awe mkali. Sasa hilo la kushangaa, we baba yako alikuwa sio mkali?
Watu wameshangaa kwamba kumbe rais inawezekana.
Lazima baba awe mkali, hata kwenye nyumba, hata mama. Mama kwa sababu kwa kuzaa atakuonea huruma. Baba lazima awe mkali. Hilo ni jambo la kawaida kwenye familia. Hebu tuache hiyo interview kwanza ya kumuongelea mtu aliyoenda mbele za haki. Tuongee tuliyoyafuata hapa.
Sawa, nilikuwa nataka tugusie.
Tangu lini baba kama mzembe? Baba lazima awe mkali.
Na Doto pia ni mkali akiwa kama
Mimi mwenyewe katika familia yangu nataka nakosea, lakini ni baba. Sitakiwi kusemwa. Niseme tukiwa ndani wawili.
ngua. Doto, kwa maisha ambayo ulipitia way back, kuhaso kutafuta maisha nini, kuna namna unaweza ukamdekeza mwanao kisha kuwa na pesa, kumnunulia gari.
Siwezi wanangu, mimi wanajuta kwa nini walizaliwa na Dotto Magari. Walai nakwambieni. Wale watoto wangu, wana disiplini acha. Sina ujinga ujinga, sijui a. Hao wanaolewa watoto wajinga wajinga, shauri zenu baadaye mtakuja kujilaumu.
So baba superstar, basi unadekeza toto kizungu.
Sina mambo hayo. Oya, acha ujinga kibao kwenda. Sijui nini, ongea kwa heshima, ongea vizuri kama mwanaume.
Lie kwa mama.
Maisha yanaendelea.
Ulete uzungu.
Eti si wote unakaa gorofani mtoto we. Shauri zako mtakuwa jamii moja.
Okay.
Baba inabidi uwe mkali masaa 24 na umwangalie mtoto, ni kweli mtoto asubuhi akiamka Bakari kachangamka. Juma anasimama. Ujue ukweli mwanangu. Nyie acheni
Kama kuna namna tunamuwai.
acheni bwana, dunia hii ina mambo mengi. Wewe mlegeze mtoto hivi baadaye ujilaumu, uanze kulia peke yako ndani. Unajisonya tu kila saa, mikono kichwani kabo ni maitege. Watu wakikuuliza nini huna la kusema. Kumbe uliyataka wewe. Mimi watoto wangu wakiamka tu saa 12 na waangalia pale kitandani, kila mmoja chumbani kwake. Bakari namwangalia. Mtoto wote original lazima Bakari umkute kainua mikono hivi asubuhi kabla hajaamka, ujue huyu mzima huyu.
Bwana noma sana, watu waige mfano kumwangalia Bakari.
Yaani mkiamka watoto wenu waangalieni saa 12 Bakari kanyanyua mikono hivi ndio ujue huyu kweli mwanangu mzima. Lakini umeamka saa 12 Bakari kalala, muwai mapema mtoto.
Okay.